Ndugu zangu wana IBM Channel na wote mnaotufuatilia, nakumbuka nimekuwa nikiongea, sio mimi tu, na wachambuzi mbalimbali walioko hapa Tanzania, hasa hasa wanaochambua sana kuhusu mgogoro unaoendelea kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Tuliongea hapa na tunaendelea kuongea tena. Iran siyo yale mataifa ambayo Marekani amekuwa akienda kuyavamia vamia tu na kupiga piga. Umeona, juzi hata hapa Donald Trump mwenyewe amekiri kuwa Iran sio kama Venezuela. Venezuela tuchukua tu masaa machache tu, 4 sijui mpaka 6, tayari tukawa tumeangusha utawala ule wa nini. Lakini kiukweli Venezuela ni kuwa Nicolas Maduro alikuwa amesalitiwa na watu wake, ikiwemo nafikiri mpaka hata huyu ambaye ndo rais wa sasa wa Venezuela, Delcy Rodriguez, yule mwanamama. Lakini hii ni tofauti kabisa na Iran. Na kwa sasa tunaambiwa Donald Trump amekubali yaishe na amekubali kuondoa majeshi yake yaliyokuwa yamezuia pale mlango bahari wa Hormuz, mlango ambao ametaka kufungua lakini imeshindikana. Na unakumbuka niliripoti hapa kuhusiana na mataifa ya NATO yamejipanga, hasa kama Ufaransa wamepeleka pale nini aircraft carrier ambayo ni Charles, inaitwa Charles nini, Charles de na jina lake hivi, kuwa ikifika mwezi wa 7 kama Irani hawatafungua mlango bahari wa Hormuz, basi wao wataingia kuisaidia Marekani. Lakini hiyo haijafanya kazi, haijafanya kazi. Kwa hiyo imebidi Donald Trump mwenyewe akubali kuwa bwana, imebidi tukubaliane, tuacha tufungue mlango bahari wa Hormuz na mimi ninaondoa majeshi. Kwa hiyo Donald Trump alichokiposti kwenye ukurasa wake wa Truth Social ni kuwa ameagiza majeshi ya Marekani yaondoke kwenye mlango bahari wa Hormuz. Na huu mlango bahari wa Hormuz waondoe majeshi pale, na Irani naye pia aondoe majeshi pia vile vile, ili sasa waruhusu meli zianze kupita, lakini zitapita kwa masharti ambayo Irani wameyaweka na sio kitu kingine. Maana Donald Trump mwanzo alikuwa anasema kuwa meli zipite pale, lakini zipite free kama ilivyokuwa mwanzo. Kumbuka mlango bahari ulikuwa uko wazi kabisa tangu miaka mingi, ilikuwa uko wazi tu, meli zinapita, hamna shida, na ni mlango kumbuka unamilikiwa na Irani pamoja na Oman, lakini ndivyo hivyo. Ila sasa baadaye hawa Wajemi wakaja kugundua kuwa wana kitu muhimu sana kuliko hata silaha za nyuklia. Ni nini? Mlango bahari wa Hormuz. Kwa kuanzia hapa tutaanza kuchaji, na madai ya Irani yalikuwa tutaanza kuchaji fedha kwa meli zinazopita hapa. Marekani akawa anakataa, lakini walikuwa wanataka waanze kuchaji fedha kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwa mujibu wa sheria za Umoja wa Mataifa, wewe ukienda kuvamia nchi ya watu ukaenda ukafanya uharibifu, inabidi uende ukaijenge ile nchi. Marekani hafanyagi hivyo, hajawahi kufanya hivyo hata nchi moja kati ya nchi zote alizozivamia. Ni nchi gani? Labda uniambie. Hizi vita hizi current, labda naweza nikakutajia. Kumbuka tulikuwa na 2001 Afghanistan, hajajenga. Unakumbuka kulikuwa na 2003 Iraki, hajajenga. Ukumbuke Libya 2011, hajajenga. Haya, Syria hajajenga. Umeona? Kwa hiyo ndio maana Iran wakasema mapato yatakayopatikana kutokana na ushuru utakaokuwa tunatoza meli zinazopita hapa kwenye mlango bahari wa Hormuz ndio tutayatumia kujenga mahali ambako nini Marekani ameharibu miundombinu ndani ya Iran. Kumbuka alikuwa analipua madaraja, lipua vyuo vikuu, shule, hospitali, analipua nyumba za ibada. Umeona? Kwa hiyo ndio maana wakasema kwa tutataka tutumie hii kwa ajili ya kujenga. Ndio maana Donald Trump amewaambia sasa naamuru jeshi la Marekani liondoke pale kwenye mlango bahari wa Hormuz ili kuruhusu meli zipite. Sasa huu ni ushindi kwa Iran. Lakini je, haya makubaliano kati ya Teherani na Washington yanaiweka wapi Israeli? Je, Israeli wao watakubali? Yani nafikiri ili lazima tujiulize vizuri, Israeli watakubali? Kwa sababu ili Netanyahu aendelee kubaki kwenye nafasi nzuri na chama chake cha Likud kiendelee kubaki kwenye nafasi nzuri pale Israeli na waweze kupewa kura, ni lazima Netanyahu aendeleze vita. Lakini ukumbuke, kwa sababu haya yameripotiwa na waziri mkuu wa Pakistan, Shahbaz Sharif, yes, ambaye yeye ameandika kwenye ukurasa kuwa tayari makubaliano ya amani kati ya Marekani na Irani yameshafikiwa na utiwaji saini wa makubaliano haya ya amani utafanyika tarehe 19 Ijumaa kule Switzerland, ambapo sasa na Irani wameweka masharti yao kuwa kabla ya kusainiwa makubaliano ya amani tunataka mambo 1, 2, 3 ambayo nimeyaongea kwenye makala nyingine ambayo nimeitoa hapa. Kwa hiyo haya wamesema lazima yaweze kufanyika kwanza ndipo tuingie kwenye kukubaliana, ambapo sasa ukiangalia ni Irani ndio anakuwa mshindi wa hivi vita. Kwa nini mshindi wa hivi vita? Kwa sababu masharti yote ambayo Irani ameyataka Marekani hana budi kuyafuata hayo masharti. Kwa ndio maana ninakuambia hivi. Sasa kitendo hiki cha Donald Trump kukubali, umeona, kukubali kwa sababu hii tunaita ni kama kununua muda hivi, maana makubaliano yalitakiwa yafanyike Ijumaa. Na kununua muda wa nini? Kununua muda wa Irani asishambulie Israeli kwa makombora. Na ndugu zangu, ni ndani ya Israeli unaambiwa kuna uharibifu mkubwa sana, isipokuwa maeneo hayo hayaruhusiwi kupigwa picha, lakini maeneo ambayo hayajashambuliwa sana ndio hivyo unaona kuna shughuli zinaendelea. Kwa mfano sasa hivi umeona lile tamasha la ushoga lile ambalo sema litafanyika pale Tel Aviv, na sasa hivi ndilo linaloendelea pale sasa hivi. Na watu wengine tukiongea hivyo wanakataa kwa sababu ya kile ambacho umekuwa umeaminishwa kuwa Israeli ni taifa teule la Mungu. Hatukatai, lakini shughuli hizo zinafanyika pale. Umeona? Na rafiki yangu mmoja ambaye yuko pale nipigia video, nitakuja kuzitoa hapa. Maana kuna watu tukiwaambia wasema hapana, nyinyi mna hamuwapendi Wayahudi. Sio kwa hatuwapendi Wayahudi, no. Tunachokiongelea ni ule ubabe ambao uko na hawa watu. Umeona? Na vita yani. Na ndio maana unaona kuna mjumbe mmoja wa huko BRICS wa China alisema kuwa bila Israeli kusingekuwa na migogoro mingi inayoendelea. Yaani Israeli ndio kama kiranja wa kuanzisha migogoro. Na baada ile kauli Israeli wenyewe wakasema kuwa tunawaza kuingia kupigana na China kwa sababu sisi hatuwezi kushindwa kitu chochote. Okay, kuna mgogoro sasa hivi. Israeli mwenyewe amesema ana uwezo wa kuvamia mataifa manne kwa wakati mmoja. Yaani wakati huo akishambulia, akipiga Lebanon, wakati huo Irani, vita vikiendelea kati yake na Irani, akipiga ana uwezo pia wa kuipiga Uturuki na Yemen. Nafikiri umeona huu mgogoro ambao uliopo kama unataka kutokea hivi na kuendelea kati ya Uturuki na Israeli. Kwa haya ni mambo ambayo sasa Israeli wameongea. Kwa ndio maana tunataka uweze kuelewa, sio kuwa tuna chuki na Wayahudi, hapana, hata kidogo. Isipokuwa tu tunajaribu kukuelezea ni kwa namna gani huu mgogoro umekuwa, kwa sababu mpaka Marekani imevutwa kwenye hivi vita na Irani, ukumbuke ni Israeli. Kumbuka Netanyahu ndiye mtu ambaye amekuwa mara nyingi sana kwenye Umoja wa Mataifa akienda na picha za ni wapi ambapo Irani wamefikia katika utengenezwaji wa mabomu ya nyuklia. Na hili hata Donald Trump mwenyewe mnaona amekuwa akiliongea kuwa bila kuiangusha Irani watatuua sisi dunia nzima na makombora, mabomu ya nyuklia. Lakini Irani wenyewe wanasema hapana, hii nyuklia tumeitengeneza ni kwa matumizi tu ya nishati ya kawaida, sio kuanza kuua watu, hapana. Hata Ayatollah waliyemuua alikuwa anawaambia vijana kuwa hapana, msitengeneze nyuklia kwa sababu Uislamu nakataa, uwezo ukatumia silaha za namna hiyo kwenda kuua watu. Lakini ni Marekani hawa walikuwa wanamsupport Saddam Hussein alipoanzisha vita na Iran kuanzia mwaka 1982 mpaka 1990 karibia, wakiwa wanamsupport. Though walikuwa wanajua Saddam Hussein alikuwa anatumia kemikali zilizokatazwa kuua watu, umeona, lakini bado waliendelea kumsupport indirect way. Silaha zingine zilikuwa zinapitia Misri, zingine zilikuwa zinapitia nafikiri ni Jordan kuelekea upande wa Iraki kwa ajili ya maana, unajua Saddam Hussein aliivamia Iraki 1980. Hii ni baada ya mapinduzi ya Kiislamu 1979 alipoingia Ayatollah Ruhollah Khomeini, na wakataka sasa waanze kusambaza au wakataka dini ya Kiislamu hasa dhehebu ili la Shia, kwa Kwa sababu pale wa Irani ni Washia, wapeleke sasa hii dini au ili dhehebu au Uislamu wa Kishia usambae. Na tayari ndani ya Iraki Washia ni 60%, lakini hawana nguvu sana. Wasuni ni 40%. Kwa Saddam Hussein akaona hii hawa wakipata nguvu kutoka Irani watakuja wanipindue. Kwa hiyo ikabidi aanzishe vita sasa ya kwanza kuua watu. Kwa hiyo iko hivyo, lakini hawakunini Marekani waliendelea kumsaidia Saddam Hussein, though walikuwa wanajua na aliua watu milioni 1 kwa kutumia kemikali, na walikuwa wanajua kabisa hiyo, lakini wakaendelea kumsupport. Ila huku duniani, kwa sababu wanachokitaka pale Irani ni mafuta na Israeli hataki Irani aendelee pale, wanasema Irani kutumia silaha za nyuklia atatuua sisi wote. Sasa mbona mlikuwa mnamsupport Saddam Hussein ambaye mlijua kabisa anatumia kemikali za sumu kuua watu? Mbona mlikuwa mnamsupport? Hiyo ndivyo dunia inavyoenda, ndugu zangu, muweze kuelewa hiyo. Kwa hiyo Donald Trump hapa amenyoosha mikono juu. Ndio maana Irani wanasema adui hakuwa na namna yoyote isipokuwa kunyosha mikono juu na kusarenda. Asanteni.